Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Mwakyusa. Napenda kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ametenda kwenye maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa wiki iliyopita, wakati mchungaji anapita, alivyokuwa anaombea, alipofika sehemu yangu alipokuwa ananiombea, akaniambia anaona vimbe mdogo mdogo. Akaniambia na ilikuwa inataka kuniletea kwamba nitakuja kuwa naingia period bila kukata, then nije kufanyia operation.
Muombe Mungu sana akusaidie ili usiende kwenye hiyo operation. Unaelewa? Kwa sababu naona kuna fibro ndogo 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 zinatokea. Sababu naona kitu ambacho kitakuwepo ni kwamba kuna kipindi utakuwa ukienda kwenye siku zako, sawa? Ile damu itakuwa haikati. Unaelewa? Kwa sababu ya huo uvimbe. Yes.
Namshukuru Mungu alivyoniombea, akaniombea, akaniambia niendelee kumuomba sana Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu za wewe alivyoniambia, Mungu alinipa ile namna ya kuipokea, sikuipokea kama mtu niliyekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwamini Mungu, nikamwambia Mungu ninachojua nilivyotoka hapa mimi ni mzima. Kwa sababu nilikuwa sijui exact kwamba na hilo tatizo, lakini kuna kipindi nilikuwa tunaona dalili, nilikuwa naonaga maumivu yananitokea kwa mara chache, kwa hiyo nilikuwa naona kama kitu cha kawaida. Ikatokea tena baadaye hiyo siku nikakaa, nilitoka ibadani nikafika nyumbani nikamwambia Mungu, nikaweka tu mkono nikamwambia Mungu, kama hiki maumivu ninayoyasikia ni shida, naomba nije nijue siku, kama uje uniambie, yani nijue exact hiki kitu kina ni nini, au kama kuna kitu kinachotaka kuja kutokea kwangu. Nikasahau kama hata niliomba hicho kitu, lakini Ijumaa wakati mtumishi anaomba, alivyofika kwangu akaniambia hicho kitu. Kwa nilivyotoka hapa nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi ni mzima. Na kweli nilikuwa nasikiaga maumivu sana nikiingia period, lakini after maombi sijapata maumivu yoyote wala sijameza dawa.
Amen, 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 amen.
Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini kitu cha pili namshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu. Wakati mchungaji alivyokuwa anaomba hapa, nilikuwa naona kama Mungu ananifanyia kitu kwangu peke yangu, lakini kumbe kuna Mungu alikuwa anagusa familia yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wangu wa mwisho alikuwa anaumwa. Hiyo siku naombewa hapa majira yale yale nilivyokuwa naombewa hapa, kumbe yuko nyumbani amezidiwa pia na yeye kapelekwa hospitali. Ameenda hospitali mara kwanza wamemwambia anaumwa typhoid. Akarudi nyumbani wakamhudumia vizuri, kafika nyumbani, imefika ile mida ya saa 4 amezidiwa tena. Kwa hiyo mimi nilipofika nyumbani nimekaa, nimeendelea kumshukuru Mungu, nikaendelea kufanya vitu vingine. Nikaona mama ananipigia simu, ananiambia nini? Ananiambia kuna taarifa mbaya. Oh, kwanza nikamwambia yeye Mungu naomba nitie nguvu. Alivyoniambia taarifa mbaya, nikamuuliza nini, akaniambia mdogo wako anaumwa hivi sasa hivi tena kazidiwa, amepelekwa tena hospitali. Baada ya kukata ile simu, nilichokiomba nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu najua ulivyokuwa unaniponya pale na yeye pia ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyoenda hospitali akalazwa, akachomwa sindano, kesho yake asubuhi akatoka. Alivyotoka naongea naye ananiambia, dada, mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni vitu hivyo viwili nilikuwa napenda kumshukuru Mungu. Mungu abariki kanisa, ubarikiwe baba pamoja na mama na watumishi wote. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Jina la Bwana litukuzwe.